نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، لا يخفى على كل مسلم وحتى غير المسلمين ما يضيفه شهر رمضان المبارك، وعلى المسلمين من الروحانية مما يجعلهم يسارعون ويقبلون على فعل الخيرات بشتى أنواعه وترك المعاصي والمنكرات، وتصغى آذانهم للمواعظ وتفتح قلوبهم لها، مما يجعل تأثيرها عظيما جدا. ولقد كتب الله صيام شهر رمضان وجعله أحد أركان الإسلام، وجعل وقته وأيامه أفضل الأيام ومن مواسم الخير المقربة إليه. وهذا الشهر ذي أهمية كبيرة، منها شهر القرآن وليلة القدر. فقد قال سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثانيا، شهر الصوم. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ثالثا، شهر الجهاد والتضحية والجهد الكبير والشهر الانتصارات. قال سبحانه وتعالى: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. رابعا، شهر الصدقة. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء. خامسا، شهر الدعاء. قال سبحانه وتعالى: فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. وسادسا، شهر التقوى لعلكم تتقون. Ndugu zangu na dada zangu katika imani, biidhnillahi taala, ni jambo ambalo linaeleweka, ni jambo ambalo linajulikana na kila Muislamu na hata wasiokuwa Waislamu, yale mambo ambayo yanamfikia Muislamu pindi Ramadhani inapoingia, mambo ambayo yanamfanya Muislamu ile roho au mambo ya kiroho yanavyokuwa makubwa, jambo ambalo linafanya hata ile roho yake yeye awe ni mwenye kukubali na awe ni mwenye kushindana na wengine katika kufanya khairi, katika kufanya mazuri na katika kuacha mabaya na kuacha maasia, kiasi ambacho kwamba hata wenye kufanya maasia wanakataa kufanya maasi kwa sababu ya Ramadhani.
Mbali na kwamba tunarudi katika maasi yale yale baada ya Ramadhani au kabla Ramadhani. Dhambi ni dhambi Ramadhani na nje ya Ramadhani. Mbali na kwamba Ramadhani linakuwa zaidi, linakuwa kubwa, na vile vile masikio yetu yanakuwa ni yenye kukubali kwa yale mawaidha, kiasi ambacho kwamba wakati wa kawaida ambao si Ramadhani watu hawajali, ikiwa kuna mawaidha wanatoka. Lakini wakati wa Ramadhani utakuta watu wengi wanataka kusikiliza kulikoni au kuna nini, na mioyo inafunguka, mioyo inafunguka kiasi ambacho kwamba athari inakuwa ni kubwa katika jamii. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kufunga Ramadhani, na funga ya Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala akaijalia ni nguzo miongoni mwa nguzo ya Uislamu, na akaifanya ya kwamba wakati wake ni miongoni mwa nyakati bora na masiku yake vile vile yakawa ni bora, na ni miongoni mwa ile misimu ya khair ambayo inamkaribisha mtu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ni mwezi ambao una umuhimu mkubwa, na miongoni mwa yale mambo mengi biidhnillahi taala, wakati ukitukunjukia tutazungumza mambo sita. Jambo la kwanza ni mwezi wa Qur'an, na ni mwezi wa usiku wa Al-Qadr, usiku ambao una cheo, usiku ambao una fadhila, usiku ambao una utukufu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Suratul Baqara kuhusiana na Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, ni mwezi wa Ramadhani ambao Qur'ani iliteremshwa. Uliteremsha Qur'ani. Kuna zile mifumo miwili au nyakati mbili. Kuna mwezi wa Ramadhani, Qur'ani nzima iliteremshwa kutoka katika Lauhul Mahfudh mpaka Samau Dunia kwa usiku mmoja yote, kuanzia Suratul Fatiha mpaka minal jinnati wan nas. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa kwa miaka 23 kutoka Samau Dunia anaiteremsha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kidogo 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 kidogo. Kwa hivyo imepata umuhimu na utukufu kwa sababu ya kuteremka Qur'ani, na ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qadr anatuambia inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wa Al-Qadr. Wama adraka ma lailatul qadr, na ni nini kitakachokujulisha wewe huu usiku wa uliomtukufu, usiku wa fadhila ni upi? Ambia Lailatul Qadri khairun min alfi, huu usiku lau utakupata wewe katika ibada basi ni bora kuliko miezi 1000, miaka 83 na thuluth. Na ndiyo salafu na salih pindi tu walipokuwa wamepata habari ya kwamba mwezi umeandama, walikuwa wanaacha vitu vyote vingine mbali na kusoma Qur'ani. Lakini leo tumekwenda kinyume, tumekuwa ni tofauti yani. Nina hakika yani labda wale ambao kawaida wanatoa durus na Ramadhani wakaendelea, sidhani kama wanahitimisha Qur'ani, kwa sababu kila msikiti unakuhitajia, njoo toe darsa, njoo toe darsa. Kwa hivyo maandalizi ya kutoa darsa ni makubwa kuliko usomi wa Qur'ani. Maimamu, masahaba, tabiina na maimamu na wanavioni na waliotangulia katika wema walikuwa wakifunga durusu zote wakati wa Ramadhani, wakielekea katika kusoma Qur'ani na kuifundisha Qur'ani peke yake, kwa sababu ni mwezi wa Qur'ani. Miezi 11 wakifanya juhudi katika kusomesha na katika kufundisha na katika kutoa darsa. Lakini leo tumekuwa wakati wa Ramadhani, kwa sababu watu wanakuja ndiyo tupatilize. Kwa hivyo yule mwenye kupatiliza anapatilizwa, anapatwa yeye kwa sababu ya kutoweza kuipatia kitabu ambacho kimeteremka ule umuhimu wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika huu usiku ambao Qur'ani imeteremshwa, man qama Lailatal Qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yeyote ambaye atasimama ule usiku wa Al-Qadr, yani ukafanya juhudi zile siku za mwisho 10 za mwisho ukawa unasimama, utakuwa una dhamana ya kwamba umepata. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi ya kwamba katika haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye utampata yuko katika kisimamo, amesimama usiku, anasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Subhana malikin nas. Jambo la pili ni kwamba ni mwezi wa funga. Mwezi unaojulikana wa funga pekee ni Ramadhani. Hakuna mwezi mwingine wa funga. Miezi mingine ni funga za sunna, lakini si mwezi mzima, ni baadhi ya siku au siku nyingi kama Shaaban alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si mwezi mzima, lakini mwezi ambao ni faradhi kwa kila mmoja kufunga katika Waislamu ni mwezi wa Ramadhani peke yake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhiwa kufunga kama walivyofaradhiwa wale waliokuwa kabla yenu. Kwa hivyo funga si special kwa umma huu. Funga ilikuwa kuanzia kwa imefaradhiwa kuanzia kwa Nabii Allah Adam mpaka kwa umma huu wa mwisho. Kwa hivyo inabidi tutekeleze hii funga, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupatia dhamana, man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote ambaye. Kwa hivyo ikiwa nia hazijakuwa safi, tujadidishe, tuzifanye nia zetu upya, kwamba sifungi kwa sababu ya ada, sifungi kwa ajili ya mzazi baba au mama, sifungi kwa sababu ya kazi. Bosi amesema ukitofunga utapata kadhaa au utafutwa kazi. Funga kwa ajili ya Allah, kwa sababu funga nyingine zote na nia nyingine zinakwenda habaan manthura, zinapeperuka na upepo. Wala tusifunge ni ada. Ada ni vipi? Ada ni kwamba tunafunga lakini ibada nyingine tunaacha kama swala. Tunakesha usiku si katika ibada, tunakesha usiku kwa mambo mengine, kwa games nyingine. Yani usiku takriban wote mpaka inafika suhur. Wakati ukisha kula suhur, kwa sababu umelemewa na usingizi, unalala ukiamka mapema labda ni alasiri au baada alasri. Fajiri imepita, dhuhuri imepita, na saa nyingine pia asri pia ipite, kwa sababu unapoamka wakati ule sasa nkuangalia ni vyakula gani utanunua kwa ajili ya futari. Kwa hivyo lazima tujadilishe nia kwa yule tu ambaye atafunga kwa imani kwamba hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutarajia malipo kutoka kwa Allah peke yake, kwa sababu ukimfungia mwingine hataweza kukulipa. Dhambi zote zilizotangulia Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufutia, anatufutia. Jambo la tatu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa jihadi, ni mwezi wa kujitolea, tadhhiya, kujitolea mhanga, ni mwezi wa juhudi iliyo kubwa, na ni mwezi kwa sababu ya jihadi na kujitolea, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu aliwapatia Waislamu katika nyakati tofauti, si wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, mpaka hadi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, intisarat, ushindi tofauti. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na vita vya kwanza ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa amejitayarisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, na hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasaidieni kwa kuwapatia nyinyi ushindi wakati wa Badri, vita vya Badri, ilhali nyinyi ni wanyonge, ilhali nyinyi ni kidogo vile vile. Na baada hapo Kwamba Waislamu wameendelea kupata nusra kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia Badrul Kubra, hii vita vya kwanza wa mwaka wa pili baada ya Hijra, na baada ya hapo mpaka leo. Na katika ushindi baada ya Badri ni ushindi wa Tabuk, ni ushindi wa kuiteka Makka, ni ushindi wa kuteka Andalus miaka 81 baada ya kuaga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutekwa kwa Amoria, kutekwa kwa Maghrib, Morocco na sehemu zile za kaskazini mwa Afrika, na vile vile katika vita vya Ain Jalut Waislamu walipopambana na Matatar. Ain Jalut ambayo iko Falastini, na Waislamu waliweza kujitolea muhanga katika vipindi tofauti, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa pamoja nao. Hata miaka 20 na 40 na iliyopita USSR ilipoingia Afghanistan, mujahidina walisimama wima na imara kuanzia 1979 mpaka 1988, kwa miaka 10 wakawa wanapambana na Wasoviet, wakati ambapo wakati huo walikuwa super power. Na mwaka wa 88 Wasoviet ikabidi waondoke wakiwa na nguo zao peke yao. Lakini baada hapo mujahidina wakaanza zile tetesi baina wao, kupambana wao kwa wao, na udhaifu ukarudi tena. Jambo la nne ambalo tunalipata ni mwezi wa sadaka. Taban mwaka mzima ni muda wa kutoa sadaka, lakini sadaka inayotolewa wakati wa Ramadhani ina fadhila kubwa zaidi. Angalia hili moja tu, kwamba yoyote ambaye atamfuturisha aliyefunga, kana lahu mithla ajrihi, umemfuturisha mtu unapata ujira wake yule uliyemfuturisha. Masahaba katika hadithi nyingine wakauliza, ya Rasulullah, si kila mmoja, pengine utafikiria kumfuturisha mtu ni mpaka umpikie biriani na machapati na sijui nini. Unaweza hata kuwa uko msikitini na ndugu yako amekuja, au kina dada wale ambao wanafungua msikitini amekuja. Masahaba walipouliza, ya Rasulullah, si kila mmoja, anasema kumfuturisha mtu hata ni kumpatia kitu cha kufungua, hata tende moja au hata tama la maji. Umekuja na tende tatu kutoka nyumbani, pengine msikitini hakuna tende, ukampatia moja, ukampatia ndugu yako, na moja ukampatia ndugu yako, au umekuja na nusu lita au robo lita, ukanywa kidogo ukampatia ndugu yako ili afungue, unapata ujira wa funga yake, mbali na kwamba thawabu za yule aliyefunga hazipunguzwi. Usione ya kwamba ndugu yako anakupatia tende, anachukua thawabu zako, wewe unaruka bila. Thawabu za funga yako zinabakia pale pale. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbali na hadithi ina matatizo, anasema afdalu sadaqa sadaqatu fi Ramadhan, sadaqa iliyo bora zaidi ni ile sadaqa ambayo inatolewa wakati wa Ramadhan. Jambo la tano ni shahru dua. Shahru dua, mwaka mzima ni kuna dua na kuna nyakati za kuitikiwa dua haraka, baina ya adhana na ikama, jogoo anapowika, mvua inapokuwa inateremka, usiku wa manane unapoamka, baada ya kufanya amali njema. Lakini wakati wa Ramadhani kuna dua unapoomba, hususa wakati wa fitri, wa kufungua, ambao dua hairudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona masala ya aya, kuna aya nyingi zinazohusiana na dua, lakini ile aya ya 186 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katikati ya zile aya nne zinazohusiana na funga. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba 183, kisha ayyama ma'dudati aya 184, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran aya 185, uhilla lakum lailatu siyamu rafatha ila nisaikum 187. 186 inasemaje? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia aya hizi kuna Maswala 13 ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa katika kipindi cha miaka 23. Baina kuulizwa wasiokuwa Waislamu, Mayahudi na makafiri wa Maka na vile vile Waislamu. Kwa hivyo mara nyingi sigha, mfumo, yasalunaka anil anfal, yasalunaka anil mahid, yasalunaka anil yatam, yasalunaka anil khamri wal maisir, yasaluna. Lakini katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameondoa yasalunaka wa idha sa'alaka, moja kwa moja wanapokuuliza, na ni kwamba hakuna wakati baina yako na Allah. Hata lile swali lenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka jibu lake ni kwamba wewe na Allah huhitaji mtu wakati, aliyoko hai au aliyekufa. Wewe mwenyewe nyanyua mikono, Allah subhanahu wa ta'ala anakusikiliza. Kwa hivyo wanapokuuliza wao kuhusiana, waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qarib, hakika yangu mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninaitikia mwito, ninajibu mwito au dua ya mwenye kuomba anaponiomba, kwa sharti falyastajibu li, falyastajibu li. Na sisi tunatakiwa tumuitikie. Kwa hivyo jibu, lakini kuna sharti. Ikiwa tutatekeleza sharti, jibu litakuja haraka. Kwa hivyo falyastajibu li, waniitikie mimi, waliuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshuduna, ili wapate kuongoka. Na ya sita, shahru taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja takwa kwa njia tofauti. Maisha yetu yote yanatakana na yawe katika takwa, na takwa ni kutekeleza tulioamrishwa na kuacha tuliokatazwa. Sasa funga inatupeleka huko, la'allakum tattaqun. Aya 183 inamalizikia la'allakum tattaquna, huenda mkapata takwa. Na ikiwa kweli tunaweza kujua kama funga yetu imekubaliwa, funga yetu ilikuwa sawa, kuangalia hii takwa itaendelea baada ya Ramadhani. Yale ambayo ibada zile ambazo tulifanya, tulikuwa hatufanyi za faradhi mpaka za sunna, misikiti inajaa mpaka tarawih ambao ukiacha hutalaumiwa. Sasa inakwenda kinyume na akili. Ikiwa wakati wa Ramadhani tutaswali tarawih kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hata ikiwa ni masaa mawili, na saa nyingine 10 la mwisho tutainuka na usiku tuswali kuanzia saa 9 mpaka saa 11, lakini baada ya Ramadhani tuache salatu dhuhuri, qiyamu laili inakwenda habaan manthura, na hiyo itakuwa bado sisi hatujapata takwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu sana, na huu ni mwezi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabashiria, na sisi tayari tuko ndani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua, hata kama pengine atatuchukua katikati, tutakuwa tumefunga siku kadhaa za mwaka huu ambazo zitaongeza thawabu katika mizani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabashiria maswahaba zake akiwaambia ya kwamba hakika mwezi wa Ramadhani umewafikieni nyinyi, mwezi wa baraka. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha ndani yake funga. Ndani ya mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango yote ya pepo na anafunga milango yote ya moto, na mashetani wale marada wale wa mashetani sugu wale, Allah subhanahu wa ta'ala anawa keep in chain, anawafunga yani. Na ndani yake kuna usiku lau tutaupata tukiwa katika ibada ni bora kuliko miezi 1000. Yeyote ambaye atakosa kheri za huyu mwezi, basi huyo ameharamishwa kila kheri. Kwa hiyo tusiwe ni miongoni mwa wale ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitikia amin moja katika zile tatu ambazo Jibril alikuwa anasema raghima anfu, awe ni mwenye kuhasirika, pua yake isuguliwe, adhalilike. Katika zile amin alipokuwa anapanda mimbar tatu, moja anituelezea ya kwamba amin akalielezea maswahaba ni yule ambaye atafikiwa na mwezi wa Ramadhani, utaanza na utamalizika na asisamehe madhambi yake, huyo Amedhalilika na amekhasirika. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim wa taqabbal minna ya rabbana innaka antas samiul alim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahim. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقعودنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم لا تجعل لنا في مقامنا هذا ومسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا أسيرا إلا يسرته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاحا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في ميانمار، اللهم انصرهم في سريلانكا، اللهم انصرهم في أفغانستان، اللهم انصرهم في نيجيريا، اللهم انصرهم في الصومال، اللهم انصرهم في الصين، اللهم انصرهم في سوريا والعراق، اللهم انصرهم وأوقف الاقتتال الداخل في السودان وفي مناطق المسلمين يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم وحد كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدام المجاهدين والمسلمين في كل مكان. اللهم عليك بالصهائنة المعتدين، اللهم عليك بالصهائنة الغاصبين، اللهم عليك بالصهائنة المجرمين. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبقي منهم أحدا. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وخالف بين كلمتهم. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم اجعل نساءهم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا قوي يا عزيز. اللهم أمين. وأقم الصلاة.